Kwa hiyo ninaomba mara moja tuendelee kupewa askari jamii katika kijiji chetu ili watulinde, wanaotembea tembea usiku wakamatwe.
Kwamba ya mashamba ni ya babu zetu, wakaja akatumia baba zetu, na hadi sasa hivi tunatumia sisi watoto. Na ni kwamba sisi tuliokuwepo ambao tunamiliki ya mashamba, huyu hapa akiwa ni kakaangu, wala hatuna ugomvi wowote.
Na wameunda hawa tuhujumu mradi kambini usiwepo. Kwa kweli watu wa mradi wakiona matukio kama haya mara tatu hatutapata tena.
Ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tunachukua juhudi mahususi, muda wetu, fedha za wafadhili ambao tunakuja kwa ajili ya kuisaidia jamii na serikali, lakini wanatokea watu wachache waliokosa imani, waliokosa utu, waliokosa ubinadamu kwenda kupoteza nguvu za wanawake. Hii kwa kweli inazidi kuturejesha nyuma sisi.
Na ni kitu ambacho kinatusikitisha sana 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 sana, kwa sababu mimi kama mimi navunjika moyo, lakini je, yule ambaye amefanyiwa moja kwa moja kwenye shamba yake, nafikiri yeye anavunjika moyo zaidi.
Hatuwezi kustahimili, hatuwezi kuona kwamba hizi hali zinaendelea hivi na sisi tukabaki kimya. Na tutakayempata na hatia, hatua zichukuliwe zinazofaa za kisheria kali. Akipatikana huyu na hatia, hatua zichukuliwe, iwe ni mfano kwa wengine.
Hii miche ilivyonunuliwa, kabla baadaye tutapeleka kuomba tathmini halisi ya kilimo ikiwa imeshapandwa. Kwa hivyo hatua za awali tulikamilisha, na sasa hivi tayari tumeshaanzisha jalada la uchunguzi kwenye kadhia hii. Uchunguzi bado unaendelea.